Ya kutoa msafara imeshatoka, watu wameondoka. Anarudi yeye na mkufu wake, anaona msafara ule kuna masafa marefu, na kila akipaza sauti na kunyosha mikono hakuna anayemuona wala anayemsikia. Na wakati huo walikuwa ndo wanarudi zao Madina, wametoka safari. Lakini utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda na msafara mrefu, huwa kuna mtu mmoja mwenye farasi imara na anaweza kwenda mbio sana, humwacha nyuma kwa masaa kadhaa, akaambia wewe njoo polepole, kama kuna kitu tumedondosha tumesahau, ukiokote njiani. Kwa hiyo baada ya muda kukaa pale amekata tamaa, analia Bibi Aisha, ndio yule mtu wa kupanda farasi anafanyaje? Anatokea. Ikabidi ampakie kwenye farasi. Bibi Aisha kwa zile tafurani zake akataka aendeshe yeye farasi, kwa kuwa ati ndio atafika haraka kuliko huyu bingwa kuendesha farasi. Unajua wanawake tuna wakipaniki, wanapaniki. Yule bwana akamwambia, bwana, hii si kazi yako, kazi yangu mimi. Akamwambia, wacha niendeshe mimi. Akamheshimu kwa sababu ni mke wa Mtume. Apanda mbele. Yule bwana sasa kupanda nyuma ndio kazi, na yule ni mke wa Mtume. Ni kama uambiwe upakiwe bodaboda na mke wa mtu na yeye ndo anaendesha, anakuachia mzigo. Kwa yule bwana alichoamua akageuka kimgongo mgongo. Ikawa yeye kapakiwa, lakini anatazama huku anakotoka, kampa mgongo Bibi Aisha. Mtume sallam kaingia Madina, ndio watu hawamuoni Bibi Aisha. Baada ya masaa kadhaa ndio anakuja Bibi Aisha amepakiwa kwenye farasi. Yeye ndio anayeendesha farasi na huyo bwana ndio amempakia. Wavumishaji na wanafiki wakasema keshanyukwa. Anarudi na hivi kavukavu huyu masaa mawili kawahi kimoja. Maneno makubwa yakaja. Miezi mitatu sekeseke hiyo, ushuzi wa nungunungu, upepo mbaya umehanikiza mji wa Madina. Wanafiki wamepata hoja, dhaifu wa imani, wenye yao na Mayahudi wapate nini tena majirani na Manasara, likawa gumu kweli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bibi Aisha, hebu kakae kwenu kwanza mpaka upepo upite, na mimi naona sasa kichwa kinaniuma, sina cha kuamua. Bibi Aisha akaenda kwao kwa baba yake Abu Bakar radhiallahu anhum. Baadhi ya watu wakasema ehe, keshapigwa talaka. Maneno mengi, na ndio binadamu tulivyo. Ukitokea mwanya kidogo tu kujaza watu baina ya kujaza kwenye mapengo na into brackets, kila mtu anatia lake. Na ukisema siku nyingi yule imebainika leo tu, mtu wake wa zamani yule, maneno chungu zima yakasema. Bibi Aisha alikonda, hawezi kula, balaa. Na unajua la kuzuliwa linauma kuliko la ukweli. Kama la ukweli sasa pote mbali washajua basi amekwisha, lakini la kuzuliwa linamuuma kwa kweli. Baada ya kipindi kirefu, nafikiri ule mwezi wa tatu unakaribia kumalizika kwa siku moja au mbili, ndio Jibril anashuka na aya hizi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa zinasema innal ladhina, hakika wale ambao ja'u bil ifki, wamekuja na uzushi, usbatun minkum, ni kikundi miongoni mwenu. Hakika wale ambao, innal ladhina, hakika wale ambao ja'u, wamekuja bil ifki, na uzushi, wameuleta uzushi, wamebuni uzushi, wamefanya uzushi. Ndio maana wamekuja na uzushi, sio kwa ule uzushi ulikuwa ni kikapu wamekibeba wakaja nacho. Jaa bi, wakati mwingine inakuja maana yake wamefanya, wamezua, wametengeneza. They fabricated this fabrication, wamebuni huu uzushi, ubunifu huu. Wale waliokuja, hakika wale waliokuja na uzushi usbatu ni kikundi, minkum, miongoni mwenu. Usba ni kikundi. Kwenye Qasas kule tulisema wa inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Funguo zake zilikuwa zinakichosha kikundi chenye nguvu kuzibeba. Karun, funguo tu, sio mali. Funguo za store zinahitaji kikundi cha watu kubeba funguo.
Sio mchezo. Na mifunguo ni ile ya zamani, funguo moja kiganja. Unaikumbuka ile ya shaba au ya chuma mirefu? Ko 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 unafungua. Usbatun, kikundi, minkum, miongoni mwenu. Si watu mbali. Waliokuja na uzushi ni watu miongoni mwenu. Lakini walioueneza uzushi sasa ndio wameshapata nafasi, ni maadui zenu. Lakini waliokuja nao uzushi ni watu miongoni mwenu. Na hii inaonyesha wazi kwamba uzushi unaweza ukatengenezwa na mtu kati yenu nyie kwa kukusudia uzushi au kwa kutokukusudia uzushi. Wako watu wanapenda tu kukuza mambo na kuyajaza mambo, wana viherehere, wana vipapumi, wana mapapara. Wakisikia dogo tayari wao washalijaza, wanalieneza. Kwa hivyo miongoni mwenu, kwa tutahadhari Waislamu, wakati mwingine sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza kuvumisha jambo hata halipo, hasa kwa kupenda story na vioja. Una habari bwana? Hey, unamjua mtu fulani limemkuta kadha kadha, wala hukulishuhudia, pengine kalisikia kwa mtu tayari, naye analisema na yule analisema, inakuwa kama moto kwenye kichaka kikavu, unaenea. Lakini Mwenyezi Mungu mbele anasema la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msiudhani uzushi huo ni shari kwenu, hapana, huo ni kheri kwenu. Japokuwa ni uzushi, lakini umekuwa kheri au kuwa shari. Mwenyezi Mungu akitaka jambo baya kuligeuza jema, anaweza wakati wote. Linaweza kuwa limetengenezwa kwa misingi ya ubaya, lakini matokeo yake limekuja katika misingi ya nini? Ya wema. Linakuja automatically. Na inaaminika katika historia kuna watu walitengeneza sumu zikawa dawa. Wao walitengeneza sumu kwa ajili ya kuua, matokeo yake zikaponesha. Wanasema hivyo. Kuna story za Sadiki ukipenda, zinasema mihogo asili yake ni wake wenza. Walikuwa wake wawili wa mume mmoja hawapendani. Sasa mmoja akawa anatafuta kumuua mwenzake, akaenda maporini huko akakuta ile miti ya mihogo akaiangalia, akanusa, akasema hii itakuwa matatizo. Akachimba chimba, akaikuta ile mizizi minene, akaichukua, akampelekea mke mwenziwe, akaambia chakula kitamu kimekuletea kutoka kwetu, pika yule. Basi yule mke mwenza akamenya, akaichemsha, akala. Yule anasubiria. Siku ya pili bado anamuona anadunda, siku ya tatu anadunda, siku ya nne akaja akamwambia, bibie, hujapata tena kutoka kwenu ile mizizi mitamu kwa kweli, nimeipenda sana. Yeye anatarajia kuwa hapo, kumbe kagundua chakula. Akaenda tena akamletea, akafikiri labda ile mwanzo haijamdhuru, akaipiga, akamletea mara tatu, akaenda akamchungulia, anaila au anawapa mbwa au paka, anaila. Siku ya tano akapika mwenyewe. Alipokula yule kaja, shoga, vipi leo mizizi ipo? Hamna mizizi ile, haipatikani tena kwa taarifa yako. Anakula mwenyewe tu sasa. Alikusudia kumuua mwenzake, sasa matokeo yake kampalishe. Kwa hivyo wakati mwingine jambo unaweza kufikiri hili ni baya, unamtengenezea mtu, lakini Mwenyezi Mungu akaligeuza lile lile mle ndani likawa kheri kwake. La tahsabuhu sharran lakum, msilihesabu msilidhanie kuwa hilo ni shari kwenu, bali huwa khairu lakum, bali hilo ni kheri kwenu. Wamepata kujulikana waumini wa kweli ni nani, wanafiki ni nani, watu wenye msimamo thabiti mpaka dakika ya mwisho ni nani, na watu wa kutetereka ni nani. Likulli mri'in, kwa kila mtu, minu, miongoni mwao, maktasaba, alichokichuma, minal ithmi, katika dhambi. Kila mmoja atapata kiwango cha dhambi yake. Yule aliyelitengeneza sasa tangu mwanzo kwa uongo kamili, fungu lake litakuwa nini? Kubwa. Yule mwingine aliyelipokea tu akaliamini bila kulichunguza, na yeye fungu lake litakuwa kubwa, lakini si kama yule wa mwanzo aliyelitengeneza. Na huyu mwingine aliyosema tunasikia mwenzangu, una habari, unajua aliyoko, unajua habari za mjini hapa, yeye ni umbea tu. Huyu naye ana fungu lake, lakini si kubwa kuliko yule wa mwanzo. Na huyu anayeadhini, hata hatujui nani anayeadhini hapa, ni huyu.
Ashanyamaza. Adhana yake ilikuwa swala tilishai, lakini bado. Au ulipoitachi imejizima. Kwa hivyo likulli mri'in, kwa kila mtu, minhu, miongoni mwao, maktasaba, alichokichuma, minal ithmi, katika dhambi. Kwa kadiri ulivyoshiriki, kama ilivyo kwenye kheri, ukishiriki kikamilifu utapata thawabu kamilifu, ukishiriki nusu nusu na thawabu zake hivyo hivyo, ukishiriki robo hivyo hivyo. Kwa kipimo ulichojipimia cha ushiriki ndio kwa kipimo cha malipo utakayopata. Na kwenye uzushi hali kadhalika, kanuni imenyooka kabisa, kila mmoja kwa mtaji wake aliotumia na hisa yake atakayopata. Walladhi tawalla, na yule aliyesimamia kibara huu, ukubwa wake jambo hilo, akawa ndo kinara kidedea, anahimiza watu, mbona mko kimya? Semeni, pelekeni maneno. Minhum, miongoni mwao, lahu adhabun adhim, atakuwa na adhabu kubwa, kwa sababu yeye kalisimamia kidedea, lizunguke liende kwa malengo anayoyajua yeye. Huyu atakuwa na adhabu kubwa. Je, adhabu hii ni ya dunia au ya akhera? Tutaona kwenye mtiririko. Huku nyuma tulitoka kuzungumzia habari za wale wanaowatuhumu wanawake waaminifu. Sasa imekuja kesi hasa ya kutuhumiwa mwanamke mwaminifu na ni mke wa Mtume. Umefahamu? Aya tumeanza tangu moja sura tunazalaa fadhaa mpaka mwisho ya pili ya zani ya tuwazani. Kwa hivyo habari ilikuwa ni mambo ya zinaa. Imeshuka mpaka kwenye kutuhumu watu wamezini, mpaka watu kutuhumu wake zao wamezini, na wanawake kutuhumu waume zao wamezini. Yote ilikuwa ni swala la zinaa katika kuthibitisha au katika kutuhumu, katika kuzua au kusema ukweli, katika wasiwasi au katika kuthibitisha. Kwa hivyo kisa kimeingia mahala pake kabisa, kwa maana hiki kinazungumzia lile lile tena kivitendo kabisa. Laula idh sami'tumu, kwa nini mlipousikia uzushi huo, dhanna almu'minuna, wasingedhani waumini wa kiume, walmu'minatu, na waumini wa kike, bianfusihim, wao wenyewe, khaira, wangedhaniana khairi. Tumeruka kitu. Walladhi tawalla kibarahu minhum, na yule ambaye katawala ukubwa wake katika hawa, lahu adhabun ali adhimun, atakuwa na adhabu kubwa. Si tumesema na tukasema uko mbele itafafanuka. Wewe uko Kondoa saa hizi ndugu yangu, na nimekugundua mara mbili wewe. Hii mara ya pili unakuwa hivi kwamba mimi nakuwa kwenye tafsiri, yeye anakuwa kwenye wazo. Hashughuliki tena na ile aya, anashughulika na mimi. Ananishangaa kama bwana harusi hapa, sijaoa dada yako bado, nao mpango huo. Laula idh sami'tumuhu, kwa nini mlipousikia uzushi ule, dhanna almu'minuna, wasingedhani waumini wa kiume, walmu'minatu, na waumini wa kike, bianfusihim, kwa wao wenyewe, wasingedhani khaira, jambo la khairi. Maana hii tuhuma ni dhidi ya mwanamke Muislamu. Sasa kitu cha kwanza mwekee kheri, tena ni mke wa Mtume. Kwa nini tena ikiwa dogo tu limetokea kwa mtu mwema, hao mnakurupuka kulizungumza? Kwanza mngesema tunadhani si kweli. Ni bora katika kesi kama hizi ukaamini si kweli, alafu baadaye ikaja ikawa kweli, kuliko ukiamini kweli alafu baadaye ikaja ikawa si kweli. Na hasa ushatumbukia kuutia mdomo wako, kurudi nyuma itakuwa tabu. Waswahili wamesema bora ujikwae kidole kuliko kujikwaa nini? Ulimi. Ukijikwaa kidole marekebisho yake ni madogo sana, lakini ukijikwaa ulimi marekebisho ni magumu, kwa sababu neno lishatoka, na neno kitoka mdomoni kurudi halirudi tena, ndio lishazagaa. Kwenye ile hadithi ya Miraji, ingawa hadithi yenyewe inadhoofishwa, lakini inasema kwamba Mtume sallam alipita mahala akakuta kishimo kidogo kama vile vishimo tulikuwa tunachezea sisi gololi zamani, unachimba kwenye ardhi, au kama wale wanaocheza bao la so, kile bao la kete, kile kishimo kidogo kinachochongwa kwenye bao kile. Alikuta kishimo kidogo kama kile, alafu katoka ng'ombe mle. Alipotoka mwanzo alikuwa kama panya, alafu alipofika nje akawa mkubwa, akawa ng'ombe mzima. Kazunguka sasa, nataka kurudi, Pembe yake haiingii. Sikwambii yeye mwenyewe, ingawa yeye alitoka mle, alitoka mdogo kama panya, sasa kashakuwa kama ng'ombe, anataka kurudi, akiipeleka pembe haingii. Sikwambii yeye mwenyewe hawezi kuingia. Mtume akaangalia tukio lile akacheka, hapo akamuuliza Jibril, hili maana yake nini? Jibril akamwambia hii ni mfano wa neno likitoka mdomoni, linatoka dogo, lakini likishakuenea halirudi tena mdomoni. Ndio sawa sawa na kutoka kwenye kishimo kidogo panya, sasa anataka kurudi ni ng'ombe, hawezi kuingia tena. Ina mantiki, ingawa hadithi inasema kuwa ni dhaifu, lakini logic ipo. Tumeelewana? Kwa hivyo neno likitoka linakuwa jepesi sana, lakini kulirudisha sasa. Kwa hivyo ndio maana mtu mwenye busara anakuwa makini sana katika kusema, hafanyi haraka kulitoa neno mdomoni, hasa likihusu tuhuma dhidi ya nani? Dhidi ya mwingine. Ni hatari likiwa la uongo na watu wakakuamini, halafu baadaye kulirekebisha inakuwa tabu. Laula idh sami'tumuhu, kwa nini mliposikia uzushi ule, dhanna almu'minuna, wasingedhani waumini wa kiume, walmu'minatu, na waumini wa kike. Na hii inaonyesha wazi kuwa walioeneza habari hizi walikuwa wanaume na wanawake. Bianfusihim, wao wenyewe, khaira, wasingedhani khairi kwanza. Waqalu, na wakasema, hadha ifkum mubin, hakika huu ni uzushi wa wazi. Ni bora ulikanushe alafu lije lithibitike kuliko kulithibitisha alafu likaja likakanushika, litakuletea tabu. Katika kesi zinazohusu tuhuma za watu, usiwe unafanya haraka kuyaamini maneno. Ndio Qur'an inapotufundisha. Na kama umeyaamini basi zuia kwanza, usifanye haraka kuyaeneza, kwa sababu ikiwa uongo utakuoneza jambo la nini? La uongo. Bado Mwenyezi Mungu anaendelea kulaumu, laula ja'u, kwa nini wasingekuja alaihi, juu ya uzushi huu, bi arba'ati shuhadaa, na mashahidi wanne walioliona tendo likifanyika. Kwa sababu kule tumeshazungumzia habari za zinaa na mashahidi wangapi? Wanne. Sasa kwa nini wao hawajafikia kupata mashahidi wanne waliolishuhudia, wanaeneza hii habari? Wanalaumiwa. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, kwa nini wasingekuja juu ya uzushi huu na mashahidi wanne? Fa idh lam yatu bishuhadai, basi kwa vile hawakuja na mashahidi wanne waliotakiwa, fa ulaika inda Allahi humul kadhibuna, hao kwa Mwenyezi Mungu ndio waongo, kwa sababu hawajatimiza sheria. Sheria itakuhesabu kwa we muongo ukishindwa kuthibitisha. Na tumesema kule wakija mashahidi wameshindwa kuthibitisha, watacheza mijeledi mingapi? 80 jilda. Wa idh lam yatu bishuhadai, kwa vile ambapo hawakuja na mashahidi waliotakiwa, basi fa ulaika, basi watu hao, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, humul kadhibuna, hao ndio nani? Waongo kwenye mahakama. Hata kama ni wa kweli, madhali wamekosa ushahidi, hawezi kuisimamisha hukumu. Atahukumu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu dunia imeshindwa kuthibitisha. Walaula fadlullahi alaikum, na isingekuwa salio la Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, fi dunya wal akhirah, katika dunia hii na akhera. Hapa jawabu laula anataja. Kule nyuma tumekwambieni jawabu laula anaziacha, tunazijaza sisi wenyewe. Katika darasa zilizopita tulisema hiyo, kama mtakumbuka. Ukirudi kwa mfano kwenye nini, kwenye aya ya 10 kamili, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, aya 10 kwenye ukurasa huu wa kwanza kabisa wa sura An-Nur, chini hapo, walaula fadlullahi alaikum, na isingekuwa salio la Mwenyezi Mungu kwenu, kwamba Mwenyezi Mungu kaweka akiba kwenu nyinyi, hana haraka, wa rahmatuhu, na huruma zake kwenu, wa anna Allaha tawwabun hakimun, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na ana hekima. Maana yake nini? Mngeipata fresh, mngekiona cha mtema kuni, mngeteseka, angekuadhibuni. Lakini jawabu kafanyaje? Mahdhufu, jawabu laula mahdhufu takdiruhu la adhabakum la ahlakakum, angekuadhibuni, angekuangamizeni. Kule tumeikadiria na tumeitoa wenyewe kwenye vichwa vyetu, na ndio mfumo wa lugha. Wakati mwingine nimetolea mifano, wewe bahati yako wewe jana, bahati yangu nini? Ningekupiga, ndio manake ungekamatwa. Sasa unamwachia mwenyewe afanyeje? Ajaze. Hapa hajatuachia tujaze. Aya 14, Inasema walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, na isingekuwa salio la Mwenyezi Mungu kwenu, kwamba Mungu kaweka akiba kwenu nyie, hana haraka na nyinyi, wa rahmatu, na rehema zake kwenu, isingekuwa na huruma na nyinyi, fi dunia, katika dunia hii, wal akhira, na huko akhira bado Mwenyezi Mungu ana salio kubwa na bado ana huruma duniani na akhira. Basi lamassakum, lingekupateni au lingekuguseni. Masa ya masu ni kugusa, lakini anasema lingekupateni. Tena akatumia neno kugusa, maanake ukimpata mtu kwa kumgusa, maanake ndo limemuingia sawa sawa. Hata sisi katika Kiswahili tunasema kama mbabe niguse. Ukimwambia mtu kama mbabe niguse, maanake nini? Kama akikugusa hivi salamu alaikum, mtagombana? Au maanake kama una nguvu nipige. Tunarudi kule kule kwamba kugusa hapa kumekuja kwa maana ya pili, sio maana ya kugusa hivi. Umenifahamu? Na mtu mwingine pano kakukuta unampiga mwanao, umekwambia hivi, mwanangu sitaki kupigiwa ovyo, nitampiga vizuri. Ah, mguso hapo mkono, mguso hapo mkono, nitakufumua wewe, shenzi wewe, mguso huyo. Sasa akimgusa nywele hivi ndio itakuwa kafanya kosa, au kugusa maana kupiga. Kwa hivyo la masa iko wazi katika matumizi ya lugha, tusibabaishane sana kama panahitaji balagha nyingi. Ni mtu kujenga mazoea tu ya matumizi ya maneno anaweza kufahamu. La masaku, basi ingekuguseni, yani ingekupateni, fima afattum fihi, katika yale mlomiminika ndani yake. Afadha yufidhu, manake kumiminika. Thumma afidhu min haythu afadha nasu, kisha mimikeni, mwagikaneni, mimikaneni katika namna ambayo wamemiminika watu, yani jaeni, nendeni, ndio fima watu mliomiminika. Lakini muradi wake mlichokieneza, lingekuguseni kwa kile mlichokieneza, ndio afadha yufidhu. Iko hadithi ya Mtume salamu inasema kwamba mwanamke haifai mwanamke tufdhi ila zawjiha wa yufdhi ilaiha, kwa mwanamke anakaa faragha, anamwagika kwa mumewe na mwanamme anamwagika kwa mkewe. Thumma tufshi sirra, kisha anakwenda kuitangaza siri. Usiku wa jana baba yenu kanishughulikia, leo atakupika siwezi. Jimwage mwage kule, lakini asubuhi jikongoje kongoje, usiwahadisie watu kama mechi ya jana ilikuwa kali, mabao yalikuwa mengi, utawatia watu tamaa. Kwa hivyo mlio yaeneza fihi, ndani yake ingekuguseni adhabu na adhimu, ingekupateni adhabu kubwa sana. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu ana fadhila na ana rehema kwenu, mngekiona cha moto, mngeumia sana. Hapa jawabu laula kaileta lamassakum, kule kwengine jawabu laula hakuileta, katuachia sisi tufanyeje? Tuijaze. Na yote mitindo katika lugha, uko mtindo wa kuileta na uko mtindo wa kumwachia mtu akafanyaje, akaijaza. Anaendelea Mwenyezi Mungu kuwakumbusha kwa kosa walilofanya. Idh talaqawnahu, mlipokuwa mkipokezana huo uzushi, mnapokezana, akiupata huyu anampa yule, akiupata yule anampa yule, unazunguka tu kwenye midomo na masikio ya watu. Huyu anasema, yule kasikiliza, alisikiliza anasema, mwingine kasikiliza, mpaka kuna wengine inasemekana katika historia waliusikia zaidi ya mara moja. Basi nishasikia, nimeshaambiwa hayo. Inakuwa kama vile sisi wanasiasa na siku za kampeni, unamuomba kura mtu mpaka anakasirika. Bwana, naomba kura yako bwana. Wallah. Basi unazungumza kidogo na mimi kunyoka. Usije kusahau. Naomba kura yako. Bwana, nimekusikia. Asubuhi, salamu alaykum, wa alaykum salaam. Naomba kura yako bwana. Bwana, jana si ushaniomba mara mbili. Nakuomba tena usije ukasahau. Naomba kura yako, naomba kura. Watakuwa kama vichaa watu. Sasa na hivi mafatu italaqawnahu, mlipokuwa mnapokezana Unamwambia na yule anamwambia na yule anamwambia, una habari aliyoko bwana, katandikwa bwana, una habari aliyoko bwana, jamaa kala mzigo, una habari aliyoko bwana, atilele tilele talakauna. Idh, pale mlikuwa mkipokezana uongo huo au uzushi huo, bialsinatikum, kwa ndimi zenu. Unapokewa kwa ulimi huu, unakwenda kupokea kwenye ulimi mwingine, na ulimi mwingine unapokea hivyo hivyo. Bialsinatikum, mnapokezana kwa ndimi zenu. Na tarudi tena pale, ulimi unapokea vipi sasa? Kwani ulimi unadaka kitu? Ulimi unapokea tonge, lakini hapa manake unapokea uzushi. Mradi wake manake unakubaliana, unakwenda unausambaza, ndio kule kupokea. Imekuwa mnauzungusha mle kwa mle kwa mle. Hatari. Watakuluna, na mnasema, biafwahikum, kwa vinywa vyenu, kwa midomo yenu. Kiswahili cha zamani vinywa, siku hizi tunasema tu midomo. Midomo sawa, lakini vinywa inatumika. Ana kinywa kichafu, yani ana mdomo. Umeelezwa mdomo kwa kazi yake moja, kunywa na kula vile vile ni kazi, lakini haikusemwa. Imesema vinywa, sio vila au vilwa, eh? Watakuluna biafwahikum, na mnasema kwa vinywa vyenu, kwa midomo yenu. Mnasema ma laisa lakum bihi ilmu, jambo ambalo hamna ujuzi nalo, jambo ambalo hamna ujuzi nalo, yani hamlijui uhakika wake. Ilmu hapa manake yaqini. Ma laisa lakum bihi yaqinu, lile ambalo nyinyi hamna yaqini nalo, hamna uhakika nalo, hamlijui, mnalisema tu kwa kuwa mmelisikia, mnalieneza tu. Na siku zote mtu mwenye imani ya sawasawa na akili ya sawasawa hapendi kusema asilolijua. Mwanafalsafa mmoja alisema, mtu mwenye akili hasemi kila analolijua, bali huhakikisha kuwa kila analolisema analijua. Sikiliza vizuri, mtu mwenye akili hasemi kila analolijua. Unaweza kujua mengi sana, lakini usiseme yote. Lakini kila analolisema anahakikisha kuwa analijua. Lile analochagua kulisema analisema kwa kulijua. Lakini mengi anajua, ananyamaza. Isiwe kila unaolijua unalisema tu, kila unaolijua unalisema tu. Dunia haitaki kwenda hivyo. Chagua kusema. Sikwambii unasema usilolijua. Sasa hiyo si hatari kubwa zaidi? Ikiwa unaoyajua si lazima uyaseme yote. Tena vipi utasema usiyoyajua kama mtu akili yako inafanya kazi sawa sawa? Ma laisa lakum bihi ilmun, mambo ambayo hamna ujuzi nayo, hamyajui. Isitoshe, watahsabunahu hayyinan, na mnaliona hilo mnalolisema ni jepesi, mnalidhani kuwa ni jepesi. Watahsabunahu, na mnalidhani hilo mnalolisema hayyinun, kuwa ni jepesi, hayyinan, jepesi. Kama kule anna yakunu li ghulamun, kule kasema qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun, jepesi, linawezekana. Na nyie mnadhani hilo ni jambo jepesi sana kusema habari hizi za zinaa bila kuthibitisha, mnaliona jepesi tu nyie, zito. Wa huwa inda Allahi adhimun, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni zito. Adhimun manake kubwa, lakini hapa tunatafsiri zito kwa sababu hayyinan tumetafsiri kuwa ni jepesi. Mnalidhania nyie kuwa ni jepesi na hali ya kuwa jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni zito. Umeona tunapokwenda katika tafsiri ile adhimu na tulitafsiri kubwa, tunatafsiri zito kwa sababu ya kuchukua mukabala wa kinyume cha hayyinan ambalo ni jepesi. Mmefahamiana mbinu za kutafsiri? Tumefahamiana vizuri? Kana kwenye kutafsiri lazima ujitahidi kufikisha ujumbe, na nimekwambia ni lugha mbili uzijue vizuri, ujue Kiarabu kilichotumika kwenye dondoo za dini na ujue Kiswahili ambacho watu wanaweza wakakipokea na kukifahamu. Sasa unaweza kumkuta mtu bingwa sana wa maneno haya ya Qur'an, anajua vizuri, lakini kwenye Kiswahili akawa mwepesi. Na mwingine unamkuta bingwa kwenye Kiswahili, lakini kwenye kufahamu na Qur'ani akawa mwepesi.
Sasa ujitahidi kote kote ubalansi, ukenda vizuri ukapata huku sawa sawa na huku sawa sawa, chuma kinakwenda barabara kabisa, kimetulia barabarani, unasikia mashine tu inavuma. Watahsabunahu hayyinan, na mnalichukulia nyie kuwa ni jepesi. Maneno ya vijana mnachukulia poa tu, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni bonge la soo limekaa vibaya, nyie mnachukulia poa tu. Watahsabunahu hayyinan. Inafaa siku moja kuitafsiri Qur'ani kwa lugha za vijana, Ukaileta katika lugha ya vijana, sema shekhe kaanza uhuni, au sio? Watahsabunahu hayyinan, na mnalichukua poa, wa huwa inda Allahi adhimun, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni noma kabisa. Au haitovaa, itakuwa umefanya uhuni. Sasa hivi Wamarekani wanasema ni mzuri mashehe wakatoa mawaidha na mapadre kwa lugha za kihuni. Marekani huko mapadre wameshaanza kujiandaa kufundisha Biblia kwa lugha za kihuni. Basi mshikaji, kama umebaka noma kweli, rafiki yangu. Sagodi hataki kabisa madata hayo mabovu kabisa, Minya kandamiza na hivi mshikaji poa, Dukina. Sie bado hatujafika huko. Na sijui kama mashehe wetu watakubali kwamba uitafsiri wala utoe mawaidha kwa lugha hizo. Basi nyie mnalichukulia kuwa ni jepesi nalo, na hali ya kuwa wao hali na hali ya kuwa hilo kwa Mwenyezi Mungu ni zito. Walaula, na kwa nini basi, idh sami'tumu, pale mlipolisikia, qultum, msingesema maneno haya kama kweli nyie ni watu wa imani na akili. Kwa nini pale mlipolisikia msingekuwa na kauli ya watu wenye busara? Mmekuwa na kauli za watu wapumbavu kabisa. Laula, na kwa nini basi, idh sami'tumu, pale mlipousikia uzushi ule, qultum, msingesema ma yakunu lana, haiwi haki kwetu, an natakallama bihadha, kuzungumzia jambo hili. Huyu ni mke wa Mtume, tusubiri. Mtume mwenyewe yupo, analetewa wahi na Mwenyezi Mungu yupo, anaendelea kuleta wahi, busara ipo. Kwa nini tusisubiri? Mkafanya haraka yote ya nini? Na hiyo peke yake ni lawama tosha, kulifanyia haraka jambo usilolijua. Walaula, na kwa nini basi, idh sami'tumu, pale mlipolisikia, qultum, msingesema ma yakunu lana, haiwi haki kwetu, an natakallama bihadha, kuzungumzia jambo hili. Subhanaka, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu. Hadha buhtanun adhimun, huu ni uzushi mkubwa kabisa. Bora mngesema ni uongo, ni uzushi, halafu likaja likathibitika, isingekuwa tatizo, kuliko kusema ndio imetokea halafu ikaja ikaonekana haijathibitika, litakuwa tatizo kubwa. Kwa nini msingechukua utaratibu? Wanalaumiwa waliofanya kazi hizi. Maneno yote haya yalikuwa makali mno. Sasa Mwenyezi Mungu anapunguza ukali kidogo, anasema katika aya inayofuata ya 17, yaidhukumullahu, anakuonyeni Mwenyezi Mungu. Allah warns you, Mwenyezi Mungu anakuonyeni. Mawaidha manake ni maonyo, anakupeni mawaidha, anakuonyeni. Antaudu, kurudia, limithlihi, kwa mfano wake jambo hili, maana hili ndio lishapita, na kama tuliposema neno likitoka kinywani halirudi. Ni kama yule ng'ombe aliyetoka kwenye kishimo kama panya, sasa kishakuwa ng'ombe mzima, hairudi hata pembe, sikwambii yeye mwenyewe ndani ya kile kishimo. Kwa hivyo kuna mambo duniani hayana reverse, huwezi kurudisha nyuma, mbele kwa mbele tu, wache waisome namba, hakuna kurudi nyuma tena. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hili lishapita, hili lishapita, lakini msije mkarudia kama hili tena. Na ndio toba. Toba msingi wake ni kwamba unakwenda mbele, hurudi nyuma, hurudii tena kama yale yale ya nyuma ndio ushafanya, hayafutiki, yapo mpaka Mungu ayasamehe. Unatubu kwa kujifunga kwamba hurudi tena kule ulikotoka, ndio toba. Na kwa hivyo hapa wanafundishwa namna ya kutubu kwa kosa lile. Yaidhukumullahu, anakuonyeni Mwenyezi Mungu, antaudu, kurudi, limithlihi, kwa mfano wa hili, abadan, milele.
Katika maisha yenu mpaka kufa, isiwepo tena habari hii, hasa wale waliohusika na kueneza. Ushagongewa muhuri hapa pap, kuwa nyinyi tena mkirudia kama hili hamtosameheka. Mfahamu vizuri sana. Kwa hivyo mwishi kwa udhu palipobaki. Kuna mmoja kati yao alikuwa na miaka zaidi ya 60. Akasema alhamdulillah, mimi palipobakia tena padogo. Lakini wale vijana vijana walikuwa wanaogopa kweli. Wasema da, kama nitaishi zaidi hapa naweza kuja kusahau, nikisahau kirudia limithli hii itakuwa balaa. Tumefahamiana vizuri hapo? Yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi, anakuonyeni Mwenyezi Mungu msije mkarudia kwa mfano wa jambo hili abadan, milele. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi kweli waumini, basi mle kiapo katika nafsi zenu kwamba mtarudi kufanya kosa kama hili tena maisha yenu yote. Kufunga nia, na hiyo ndo toba ya kweli kweli, toba ya sawa sawa. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, na anabainisha Mwenyezi Mungu kwenu aya hizi. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, na anabainisha kwenu Mwenyezi Mungu aya hizi. Na hapa ziko wazi kwa ni aya za nini? Za Qur'ani. Na al hii hapa lilhudhuri, aya hizi kama aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii. Al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa makafiri na dini yenu. Leo hii, this day au today. Ile al inaitwa lilhudhuri, na hapa lilhudhuri. Yubayinu Allahu lakumul ayat, na anakubainisheni Mwenyezi Mungu aya hizi, au lilahdi adhikri. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi na mwenye hekima, anajua yote mwanzo mpaka mwisho, na ana hikma kubwa sana katika kushughulikia migogoro kama hii inayokuja. Inaonyesha wazi kuwa kushughulikia migogoro kunataka sifa mbili, elimu na nini? Na hikma. Elimu na nini? Na hikma. Kasema wallahu alimun hakimu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi na mwenye hekima. Kwa hivyo huwezi kushughulikia mgogoro wote ndani ya umma, ndani ya jamii, ndani ya taifa kama elimu yako ndogo na hekima yako ndogo, au huna kabisa elimu na hekima, mgogoro huwezi kushughulikia. Sifa za kushughulikia migogoro ni elimu na nini? Na hekima. Innal ladhina, hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, kuenea jambo chafu, fil ladhina amanu, ndani ya wale walioamini. Yani kuna watu wanapenda mabaya tu yaenee, jambo zuri hawalisemi, wanalisema baya tu siku zote, wanasubiri ukosee tu. Sisi si tunafanya kazi hapa ya kuzungumza, kutoa mawaidha, kufundisha. Maeneo mazuri tunafanya mengi, usikii mtu kukaa akapongeza. Lakini ngoja shekhe siku moja ateleze kama binadamu. Kwa sababu mmemsikia shekhe wenu yule, ndio shekhe mnayemsikiliza, mmemsikia tena, atatafuta kipande akate, tizama huyu hapa, msikilize, muhuni huyu, msikilize. Unamuuliza hapo ni kwa dakika ngapi? Dakika 3 hii. Haya, lakini mhadhara wako ulikuwa wa muda gani? Sijui, mimi sikusikiliza wote. Yote yale sio uteleze mahala na hasa haya madubani. Lakini mimi hanirudishi nyuma. Nitafanya kazi ya kufundisha, nikiteleza Mungu atanisamehe. Lakini nia yangu sio kuteleza. Nia yangu sio kusema mambo mabaya. Nia yangu kusema mambo mazuri. Nia njema tabibu, nia mbaya na haribu. Innamal a'malu binniyati au binniya kwa riwaya nyingine. Kwa hivyo kuteleza kupo sote, nani aliyekamilika? Ikiwa kazi yetu kukaa kitako kuwasikiliza watu na kutizama wanapokosea tu, tutampata nani ambaye hajakosea hata pahala pamoja? Kullu ibni adama wa khairul khata'ina tawwabuna. Lakini ndio wako watu mazuri hawayazungumzi, utakumbuka zile kasoro tu kila siku, ndio hivyo kazi yao. Umekaa kitako kutizama kasoro tu, utafikiri wao wakifanya jambo hakutakuwa na kosa, ambao kumbe na wao wangefanya mambo wangeharibu zaidi. Wanakuwa kama watazamaji mechi ya mpira, Wanakwenda ngoe na wanafunga magoli kwa mawazo yao. Pale angepiga hivi ungeingia. Nenda wewe. Akipiga ndocha umetoka nje jukwaa la Urusi. Lakini yeye yuko juu kumkosoaji mzuri. Lakini akiingia kwenye field utumbo mtupu. Lakini twende. Ndio maana nikasema mimi sipendi kujibu kila hoja inayoelekezwa kwangu, lakini nikipata nafasi naua nzi kwa nyundo. Ataganda kwenye fomeka awe naye sehemu ya urembo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale wanaopenda lienea au lizagae jambo chafu. Tena bora kutumia neno kuzagaa, maana kuzagaa inakuwa ni ubaya kuliko kuenea. Uchafu umezagaa, eh? Wale wanaopenda lizagae jambo chafu, fil ladhina amanu, ndani ya wale walioamini, lahum adhabun alimun, watakuwa na adhabu yumizayo fi dunya wal akhirah, duniani na nini na akhirah. Adhabu ya dunia ndo yale wakikosa mashahidi wanne, kutakuwa na mijeledi mingapi? 80, ikiwa Uislamu ndio unaotawala. Na kama ikiwa hakuna utawala wa Kiislamu halafu ikabainika kuwa wameeneza uongo, watadharaulika na heshima zao zitaanguka dunia. Lile pale moja tunasema na uongo wala si kweli, lile pale moja, kila mahala litanyoshewa vidole, udhalili. Wal akhirah, na akhirah kwa hakika itakuwa adhabu. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua. Wa antum la ta'lamuna, na nyie hamjui jambo lolote, nyie hamjui jambo lolote. Haya mambo anayajua zaidi nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Maneno haya yamejirudia mara ngapi huko? Hii ni mara tatu tena. Walaula, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasisitiza walaula fadlullahi, na isingekuwa salio la Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema yake, mngekiona cha mtema kuni. Jawabu laula mahdhufu hapo pale limetajwa lamassakum, kule nyuma mahdhufu, na hapa tena mahdhufu. Asema wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu raufur rahim, ni mpole mwenye huruma, asingekuachieni pale pale, angekutieni adabu, lakini ni mpole na huruma, anakwenda taratibu. Hizi ndio aya zile tulizosema tushuke nazo katika sababu nuzuli, sababu ya kuteremka aya hizi ni kile kisa cha kutuhumiwa mke wa Mtume sallam, Bibi Aisha. Tunafahamu kwamba Mashia baadhi hawataki kusema hizi aya zinamuhusu Bibi Aisha, pamoja na kwamba imekwenda tuhuma dhidi yake. Kwa misimamo yao ilikuwa washangilie ile, lakini ndani yake kuna kumtakasa sasa na kuonesha kuwa waliozusha ni watu wabaya, si Shia wote, lakini baadhi yao. Ukitizama mfano katika tafsiri Al-Mizan ya Tabtabai, Ali Tabtabai, Ali Tabtabai, Ali Tabtabai, jina la gumu kweli, Ali Tabtabai, Ali Tabtabai katika tafsiri yake inaitwa Al-Mizan, hakutilia nguvu kwa kisa hichi kimemhusu Bibi Aisha. Anasema kisa hichi kimemhusu Maria al-Qibtiyya, mke mmojawapo wa Mtume salamu ambaye alikuwa kijakazi aliyepewa zawadi kutoka Misri, Mary the Egyptian, ndio hasa aliyehusika na kisa hichi na si Bibi Aisha. Pamoja na kwamba kinatuhumu, lakini kwa sababu kinamtoa kwenye zile tuhuma mbaya na kumtakasa, wao wanasema haimuhusu Bibi Aisha, inamuhusu Maria al-Qibtiyya. Lakini wafasiri wote waliobaki, jamhurul ulama, hata upande huo mashia wengine wanasema zimemhusu Bibi Aisha radhiallahu anha. All in all, katika yote ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tumeshika hoja walio wengi kwamba hapa ni Bibi Aisha. Tumeelewana vizuri hapo? Tusogee mbele kwa sababu muda tunao kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, 21 hiyo. Enyi ambao kwamba mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate hatua za shetani. Wazee wa zamani wasema msifuate nyayo za shetani. Wao wamesema nyayo, Don't follow steps of Satan, msifate nyayo za shetani. Ndio wazee wa zamani wanasema mimi nafuata nyayo zako bwana, wametumia nyayo, lakini Qur'ani haikuzungumzia nyayo, imezungumzia hatua. Lakini kimaana ukisema msifuate nyayo za shetani, msifuate hatua za shetani, uko pale pale, kwa sababu katika hatua alama inayokuwepo ni nini? Alama ya nyayo. Kwa hivyo aliyesema msifuate nyayo za shetani au msifuate hatua za shetani, hatugombani naye sana kwenye tafsiri, ni yale yale tunayasema. Na hapa katika neno khutuwat kuna viraa vingi hapa. La tattabi'u khutuwati ndo mashuhuri, khe dhumma na te dhumma khutu, na kiko kiraa cha te kuitia sekna khutu, khutuwat, khutu kwa kalkala. La tattabi'u khutuwati shaitan, inakuwa ngumu ukiita khutu. Na hii ndio inathibitisha kile kiraa chengine ambacho hata wewe magharibi umekisoma. Fajri, ile jimu ina sekna fajr, lakini inajuzu kuiambukiza kisra faji, wal fajiri wa layalin ashri, badala wal fajri wa layalin ash. Hasa kwenye kalkala inajuzu kusema wal faji. Ndio maana Waswahili wakasema alfajiri, hawakusema alfajri, wakaifanyia nini? Kuiambukiza alfajiri, alfajri. Na ile wama adraka ma lailatul qadri au lailatul qadri, ndio maana Waswahili wakasema lailatul qadiri, Abdul Qadiri, Qadi, wa kule qadi sema kadiri, kuitia kisa inajuzu kama hapa khutuwat na khutuwat, na kiko kiraa cha khatawat bi fathi al-kha'i wa ta'i, la tattabi'u khatawat kwa fatha tupu au kwa fatha na sakna khatwat. Kwa hivyo la tattabi'u khutuwati, khutuwati, khatawati, khatwati, viraa vinne vipo hapo, lakini mashuhuri ni khutuwat. Tumefahamiana? Lakini haya ni mambo ya kiraa na sisi hatutaki kuyapa nguvu sana, tunataka kuyadokeza dokeza. Siku moja kulikuwa kuna mjadala kwa wakurugenzi huko na watu wa Radio Nuru kwamba wapunguze vipindi vya tafsiri ya Qur'ani inayofundisha mimi mle, waingize vipindi vya qiraa, kufundisha qiraa. Mtu mmoja akamwambia, mna wazimu. Kwani watu wanaotaka kujifunza viraa ni wangapi na wanaotaka kujifunza tafsiri ya Qur'ani ni wangapi? Kama mnaangalia masi wasikilizaji, hawatakuwa watu wengi wana interest ya kujua viraa kuliko kujua tafsiri ya nini, ya Qur'ani. Lakini sasa tena ndio unajua wanaweza kukaa wenyewe kila mmoja akatazama ule uzito wake anaotaka. Wakaniambia, watu wanapenda vipindi vyako, hii radio si yako. Nikamwambia, jamani, mimi hata habari nayo sina, mnaniambia tu. Mimi si yangu radio wala sijasema yangu. Lakini kama watu wanapenda vipindi vyangu niwafanyeje? Niwaambie usivipende? Twende. Viraa ni jambo lipo, lakini haliwezi kuwa muhimu kuliko tafsiri. Haya ndo wakubwa. Yote hayo kwamba sina yangu. Basi kafungue redio yako, sifungui. Ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao kwamba mmeamini, la tattabi'u, msifuate khutuwati, hatua, nyayo za shetani. Don't follow steps of Satan. Yaani kufuata nyayo na hatua, maanake kupita mle mle anapopita yeye, anapopita shetani na nyinyi mnapita humo humo. Msifanye, msimfuate, msimuige. Waman yattabi, na anayefuata khutuwati shaitani, hatua za shetani kwa viraa vyote vile, khutuwat, khatawat, khatwat, fa innahu ya'muru bil fahsha, basi hakika huyo shetani anaamrisha mambo machafu, wal munkar, na maovu. Nyinyi kule mnatakiwa nini? Mkataze hayo. Wayanha anil fahshai, yeye yaamuru kule, yaamuru bil adli, inna Allah yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Sasa shetani anafanya kinyume nyume.
Kilichoamrishwa yeye anakikataza na kilichokatazwa yeye anafanyaje? Anakiamrisha. Na kwa hivyo msifuate hatua zake, msifuate nyayo zake, msimfuate kabisa huyo, atakupelekeni siku. Na huu kwani hakika yeye amuru bil fahshai, anaamrisha mambo machafu. Na fahsha aghlabu ni dhambi zinazohusiana na kutumia nyuchi au tupu, kama aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan fahishatan fahsha wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kwa hivyo mambo yanayotumia utupu baina mwanamke na mwanamume, na hata ya mwanamume na mwanamume, kama Nabii Lut aliposema innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Kwa hivyo fahisha ni dhambi inayohusiana na utupu, hiyo ndio fahisha. Munkari inaweza kuwa wizi, inahusiana na mali, inahusiana na kumdhulumu mtu, hizo ndio munkar. Na Luthi aliwaambia watu wake, wataatuna fi nadikumul munkar, na mnafanya katika vilabu vyenu munkar, ikiwemo kuwaibia watu, kamari, wizi, mauaji, zote zinaingia kwenye munkar. Kwa hivyo yeye ana mitego mikubwa miwili, nyavu na dema. Dema lake fahisha na nyavu yake munkar. Hakukupata kwenye fahisha, atakupata kwenye munkar. Hajakupata kwenye munkar, atakupata kwenye fahisha. Yaamuru bil fahshai wal munkar. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Mara ngapi ninarudia hili? Ya nne. Na isingekuwa salio la Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema zake, ma zaka minkum min ahadin abadan, asingetakasika miongoni mwenu yoyote milele, nyote mngeroa tope za dhambi, mngeroa dhambi, tope za dhambi zingekujaeni, kama isingekuwa Mwenyezi Mungu rehema zake na fadhila zake kwa kuleta mitume, kuleta masahaba, kuleta vitabu, kufanyaje, kuweka maghfira, msamehewe mkitubu. Isingekuwa hayo, nyote nyie mngeroa tope za dhambi. Ma zaka minkum, asingetakasika miongoni mwenu min ahadin, yoyote, abadan, milele. Hapa jawabu laula imekuja ile ma zaka minkum, walakin Allah yuzaki man yashau, lakini Mwenyezi Mungu mtakasa anayetaka. Tafsiri ya Zamakhshari, tafsiri ya Ibn Kathir, lakini Mwenyezi Mungu anamtakasa anayemtaka. Zamakhshari anasema lakini Mwenyezi Mungu anamtakasa anayetaka, anayetaka na anayemtaka. Umeziona tofauti? Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yuzaki, anamtakasa man yashau, anayetaka kutakaswa ndio anayemtakasa, kwa tafsiri ya Zamakhshari. Anayetaka kumtakasa kwa tafsiri ya Ibn Kathir. Tuchukue ipi nyie kwa ijmaa yenu hapa, mnaamua vipi mashekh mashyukha? Anayetaka au anayemtaka? Anayetaka kwa bidii yake mwenyewe, au anayemtaka kwa Mwenyezi Mungu kupendelea, huyu nataka kumtakasa, usitake achafuke, nataka achafuke. Mnampenda Ibn Kathir au Zamakhshari? Ibn Kathir anasema anayemtaka, Zamakhshari anasema anayetaka. Haya, uwanja huo kila mtu achukue anayotaka. Ukitaka Zamakhshari, ukitaka Ibn Kathir. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hivyo yote mnayoyasema haya anayasikia na yote mnayoyatenda anayajua. Anabwagiza kwa sifa mbili hizo. Dakika ngapi? Tuweke alama hapo. Aya 21 inatutosha kwa leo. Adhana siku hizi zitasoma dakika ngapi? Basi, na hakuna maswali kwa leo. Mazaka minkum min ahad.